Ambao wameushinda ulimwengu, wamemshinda yule shetani, wamemshinda yule mnyama. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo kinasema hawa watu wote wametoka wapi? Maandiko yanasema wametoka katika dunia, walichinjwa, walikatwa vichwa, waliuawa kwa ajili ya tumaini lile wasiliacha. Walitengwa na jamii, walitengwa na ndugu, walionekana wamepotea, walionekana washamba. Ndugu zao waliwatishia wakasema, ukiendelea kuambatana na imani hiyo tunakutenga, tunakutoa hata katika ushirikiano. Lakini walisimama, walisema ni bora nitengwe na ndugu, nitengwe na jamii, lakini nisije nikatengwa na Kristo. Ni bora ugeuke leo. Maneno haya ninaongea, huenda yana kusudi na mtu mmoja hapa, huenda yana kusudi na wewe ambaye umetafuta visingizio vyote ili uhalalishe kuto kumcha Mungu. Lakini leo nimekuletea taarifa hii. Mungu akusaidie sana. Acha niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya maneno haya. Ninajua maneno haya umeyatuma jioni ya leo na usiku wa leo. Ninajua umeyatuma kwa wakati mwafaka. Kuna roho unaitafuta, kuna mtu unamtafuta hapa, hata kama atapuuza maneno haya, ninajua maneno haya yatakuja kugeuka hukumu kwa huyu mtu ambaye aliyasikia maneno haya na akayapuuza. E Bwana, ninakuomba neema yako iwe juu ya mtu huyu ambaye atatamani aweze kugeuka na kuanza kukuishia wewe na kukuishia wewe na kukutumikia wewe. Mungu wa neema, Mungu wa rehema, ninakusihi Mungu aliye hai, umtazame mama huyu, umtazame baba huyu, umtazame mtu huyu aliyesimama hapa, ana shauku na ana haja na wewe. Akiwepo mgonjwa yoyote ambaye anasumbuliwa na tatizo lolote, e Mungu aliye hai, wewe uliyesema ulituma neno lako kuwaponya watu na kuwatoa katika maangamizo yao. E Bwana, ninajua maneno haya ni upanga, maneno haya ni moto ulao. E Mungu, ninaomba kila ugonjwa wote ulio juu ya mtu yoyote aliyepo hapa naye asikia maneno haya, ikawa ndio mwanzo na mwisho wa kusumbuliwa na magonjwa hayo, katika jina lako Yesu Kristo, kwa damu yako ya Kalvari, kwa damu yako ya msalaba iliyomwagika kwa ajili ya mateso na maumivu yote juu ya maisha yetu, katika jina lako Yesu Kristo. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Ninajua yatakurudia bure, kama ulivyosema katika Yeremia kwamba maneno yako hayawezi yakakurudia bure, lazima yakatimize lile kusudi ya kile ulilolituma, katika jina lako takatifu. Mungu wa neema, Mungu wa rehema, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema. Jina lako takatifu litukuzwe. Amen.
Amina baba.
Mungu awabariki.